Taarifa 9 za ukaguzi wa ufanisi na wa kiufundi. Aidha, kamati ilipata fursa ya kufanya mahojiano na maafisa masuuli wanaosimamia mafungu husika katika taarifa hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kulifahamisha bunge lako tukufu matokeo ya uchambuzi wa taarifa hizo 9 kama ifuatavyo. 1. Taarifa ya ukaguzi wa kiufundi kuhusu ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato ni sehemu ya mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa Tanzania sambamba na dira ya maendeleo ya Tanzania 2025. Mradi huu unahusisha ujenzi wa uwanja mpya wa ndege wa kimataifa wenye kituo cha abiria, barabara ya kuruka na kutua ndege, barabara mbili za mzunguko, maungio visaidizi vya usafiri wa anga na huduma zinazohusiana na uendeshaji, hasa mtandao wa usambazaji wa mafuta, mifumo ya usambazaji wa maji, vituo vya usambazaji umeme na vifaa vya kuzima moto. Mheshimiwa Naibu Spika, gharama za ujenzi wa mradi huu ilikadiriwa kwa dola za Marekani milioni 329.47. Aidha, makubaliano ya muundo wa ufadhili wa mradi huu ulifanyika tarehe 13 Machi 2020, ambapo Benki ya Maendeleo ya Afrika ilikubali kutoa mkopo kwa serikali ya Tanzania kwa kiasi cha dola za Marekani milioni 271.63 na serikali ya Tanzania ilitarajiwa kuchangia kiasi cha dola za Marekani milioni 57.84. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya ukaguzi huu wa kiufundi katika ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato ni kama ifuatavyo. Ukaguzi ulibaini mradi kuanza kutekelezwa na baadhi ya wahandisi ambao awali hawakuwa wamesajiliwa na mamlaka husika za kitaalamu kama vile ERB na CRB. B, ukaguzi ulibaini kuanza ujenzi wa majengo bila ya kuwa na hatimiliki na vibali vya ujenzi. Jambo hili ni kinyume na matakwa ya kanuni namba 4 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni za ujenzi wa mipango miji ya mwaka 2018 ambayo inahitaji ujenzi wowote kupata kibali cha ujenzi kinachotolewa na mamlaka ya wapangaji kulingana na michoro ya ujenzi iliyoidhinishwa na mamlaka ya mji husika. Che, ukaguzi ulibaini changamoto katika upembuzi yakinifu wa kina, hali iliyosababisha ongezeko la gharama za kiasi cha bilioni 3.4, bilioni 3.04. D, ukaguzi ulibaini kuwepo kwa ongezeko la malipo kiasi cha shilingi bilioni 5.7 kwa mkandarasi kwa kazi ambazo hazikuidhinishwa na bodi ya zabuni. Bilioni 5.729 hazikuidhinishwa na bodi ya zabuni lakini zimetumika. Ukaguzi ulibaini kucheleweshwa kwa malipo ya mkandarasi wa kazi za ujenzi wa miundombinu na kusababisha malipo ya riba ya shilingi milioni 303,814. Ukaguzi ulibaini kwamba katika mchakato wa ununuzi, wakala wa barabara Tanzania iliidhinisha ombi la mapendekezo ya mradi ya NRFPS ambayo hayakukamilika. 2, taarifa ya ukaguzi ya ufanisi katika udhibiti usambazaji wa mbolea kwa wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kipindi cha kuanzia mwaka wa fedha 2019/20 hadi 2022/23, TFRA ilitumia kiasi cha shilingi bilioni 392 kwa ajili ya kudhibiti na kuhakikisha uwepo wa upatikanaji wa mbolea na virutubisho vya mbolea hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya ukaguzi huu wa ufanisi katika udhibiti wa usambazaji wa mbolea ni kama ifuatavyo. A, ukaguzi ulibaini kuwepo kwa baadhi ya mbolea na virutubisho vyenye changamoto ya ubora sokoni. Ukaguzi ulibaini kuwa TFRA haikuwa na utaratibu na mfumo madhubuti wa kukadiria mahitaji halisi na ya kutosheleza ya mbolea pamoja na kutumia bilioni zote hizo. Je, ukaguzi ulibaini changamoto ya upatikanaji wa mbolea kwa wakulima, mathalani Hadi kufikia tarehe 30 Juni 2023, jumla ya idadi ya wakulima waliosajiliwa ilikuwa milioni 3.3. Hata hivyo ni wakulima 838,000 tu ambao sawa na asilimia 25 ambao waliweza kununua mbolea kupitia mfumo huo. Kwa hiyo katika milioni 3 hata milioni 1 wakulima hawakuweza kutumia mfumo huo kununua mbolea. Ndio, ukaguzi ulibaini changamoto kadhaa katika matumizi ya mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja. Mathalan, ukaguzi ulibaini changamoto katika matumizi ya mfumo na hivyo kutokidhi mahitaji kwa kipindi cha kuanzia mwaka 2020-21 hadi mwaka 2022-23. Tatu, taarifa ya ukaguzi wa kiufundi katika ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi na huduma vya mikoa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inatambua, inathamini na kupongeza jitihada kubwa za dhati za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kutoa fedha jumla ya shilingi bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo hivyo katika wilaya ambazo zilikuwa hazina vyuo vya ufundi stadi pamoja na mkoa wa Songwe. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulifahamisha bunge lako tukufu matokeo ya ukaguzi huo wa kiufundi kama ifuatavyo. Ukaguzi ulibaini kuwa wizara iliandaa makadirio ya gharama za vifaa vya ujenzi na ufundi vinavyolingana kwa vyuo vyote 63 vya ufundi stadi vya wilaya. Hivyo makadirio ya mwanzo hayakuwa yamezingatia uwepo wa utofauti wa umbali na jiografia za maeneo husika. B, uchambuzi wa kamati katika ukaguzi ulibaini kuwa ujenzi wa chuo cha ufundi stadi cha wilaya ya Njombe ulianza bila kuwa na hati miliki ya kiwanja na kibali cha ujenzi, jambo ambalo linaweza kupelekea migogoro kati ya serikali na wamiliki wa awali wa eneo husika. Che, ukaguzi ulibaini kuwa nukuu ya bei kutoka mmojawapo wa mzabuni kwa ajili ya nondo haukuhusisha gharama za usafirishaji. Hali hii, Mheshimiwa Naibu Spika, ilisababisha mzabuni kuwasilisha bei ya ziada ya usafirishaji ambayo ilikuwa shilingi milioni 323.7 kwa vyuo 65 vya ufundi stadi vya wilaya na shilingi milioni 15.7 kusafirisha nondo kwa chuo cha ufundi stadi na huduma cha mkoa wa Songwe. D, ukaguzi ulibaini kuwa miundombinu ya usalama dhidi ya moto iliyokuwa imeainishwa katika michoro ya usanifu wa ujenzi iliondolewa kwenye makadirio ya gharama za ujenzi, hivyo kupelekea kutojengwa kwa miundombinu hiyo katika vyuo vyote 25 vya ufundi stadi vilivyokuwa vimejengwa. Ukaguzi ulibaini kuchelewa kukamilika kwa vyuo 6 vya ufundi stadi vya wilaya ya Chemba, Bahi, Igunga, Korogwe na Lushoto kwa miezi 32. Hali hii ilisababisha gharama za madirisha kuongezeka kwa kiasi cha shilingi milioni 175.61. 4. Taarifa ya ukaguzi wa ufanisi katika udhibiti wa vifaa tiba katika vituo vya umma vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka 2020 serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya ilitumia kiasi cha shilingi bilioni 68.7 kununua vifaa tiba kwa vituo vya afya vilivyoko katika mamlaka za serikali za mitaa 22 kote nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kulifahamisha bunge lako tukufu masuala yaliyobainika katika kama ifuatavyo. Ukaguzi ulibaini uwepo wa baadhi ya vifaa tiba visivyofanya kazi kwa ukamilifu kinyume na malengo yaliyoainishwa kwenye mpango mkakati wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania wa mwaka 2016-17 mpaka 2020-21. B, ukaguzi ulibaini changamoto katika taratibu za usajili wa vifaa tiba. TMDA ilipewa jukumu la kusajili vifaa tiba vinavyotengenezwa ndani na nje ya nchi kabla ya kutumika. Kwa mwaka wa fedha 2019-20 hadi 22-23 kulikuwa na vifaa tiba 150 kati ya 209 vilivyosajiliwa sawa na asilimia 72, lakini havikurekodiwa na TMDA. Kwa hiyo vinaweza kupotea tu. Che, ukaguzi ulibaini kuwa kati ya mwaka 2019-20 Hadi 2022/23, ripoti za ukaguzi na vyeti vya uingizaji wa vifaa tiba hazikuwa na maelezo ya kina kuhusu ukaguzi uliofanyika kwenye vifaa tiba katika bandari ya kuingilia, kinyume na matakwa ya kanuni ya 56 kifungu kidogo cha kwanza ya kanuni ya chakula, dawa na vipodozi Tanzania ya udhibiti wa vifaa tiba ya mwaka 2015. D. Kutokuwepo taratibu sanifu za uendeshaji SOP kwa vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya. Na E. Ukaguzi ulibaini kutokuwepo mfumo thabiti unaofanya kazi ya ufuatiliaji wa utunzaji na matengenezo kinga katika vituo vya kutolea huduma za afya, vituo 13 kati ya 17 sawa na asilimia 76 ya vituo vilivyotembelewa. Tano, taarifa ya ukaguzi wa usanifu kuhusu usimamizi wa ufuatiliaji wa watoa huduma za bima TIRA. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa kamati katika ukaguzi huu umebainisha hoja kadhaa ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi na serikali ili kuhakikisha thamani halisi ya fedha za umma na maslahi ya wananchi inapatikana katika sekta ya bima. Maeneo hayo ni kama ifuatavyo. A, ongezeko la asilimia 11 la ucheleweshaji wa malipo ya bima yanayodaiwa kwa kampuni za bima. Taarifa ya ukaguzi imebainisha kuwepo kwa ukiukwaji wa sheria ya bima ya mwaka 2009 sura namba 394 katika kifungu cha 131 kifungu kidogo moja kinachohitaji kila kampuni ya bima kulipa madai ndani ya siku 40 tu toka tarehe ya kusainiwa hati ya malipo. B, changamoto za kimawasiliano kati ya TIRA, watoa huduma za bima na wateja wa bima zipo. C, dosari katika kusimamia ushughulikiaji wa malalamiko yanayotokana na madai ya bima yasiyolipwa. D, ukaguzi ulibaini kuwa TIRA ilikuwa ikijihusisha na shughuli za kushughulikia malalamiko ya wateja nje ya mamlaka yake. Na E, ukaguzi ulibaini kampuni za bima hazikuwa zinaweka ipasavyo dhamani inayotakiwa kisheria katika Benki Kuu ya Tanzania, hivyo ni hatari kwa waliokata bima kuweza kulipwa hela zao kwa wakati. Sita, taarifa ya ukaguzi wa kiufundi katika ujenzi wa kivuko kipya cha Nyamisati MV Kilindoni na ukarabati MV Kazi na MV Nyerere. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia wakala wa ufundi wa umeme Tanzania TEMESA ilifadhili ujenzi wa vivuko mbalimbali kikiwemo kivuko cha MV Ukara tu hapa kazi tu kilichogharimu shilingi bilioni 4.2 kinachofanya kazi kati ya Bugolora na visiwa vya Ukara. Kivuko cha Chato kilichogharimu shilingi bilioni 3.12 kinachohudumia Nkome hadi Mharamba na visiwa vya karibu vya Senga, Bukondo na Izumacheli, na kiasi cha shilingi bilioni 5.3 zilizotolewa kwa ajili ya kujenga kivuko cha Kilindoni hapa kazi tu kwa ajili ya kuhudumia kisiwa cha Mafia na kijiji cha Nyamisati mkoani Pwani. Mheshimiwa Naibu Spika, masuala muhimu yaliyobainika katika ukaguzi wa vivuko tajwa hapo juu kwa muhtasari ni kama ifuatavyo. TEMESA ilianza ujenzi wa kivuko kipya cha Nyamisati bila kuwa na taarifa ya dhana ya mradi, yani concept note, haikuwepo. Upembuzi yakinifu na usanifu wa miradi hii yote haukufanyika ipasavyo kwa kukosekana kwa wataalamu wa kutosha wa ndani wenye uzoefu wa kujenga vivuko vipya kama vile wahandisi na wasanifu wa vivuko. Che, miradi hii ilianza kutekelezwa bila kuwa na makadirio ya gharama za uhandisi. Inawezekana hiyo kweli? Yaani hapakuwa na engineering estimates. Dosari hii ilisababisha ongezeko la gharama za mradi kwa kivuko cha Nyamisati kwa kiasi cha shilingi bilioni 3.2. TEMESA haikufanya uhakiki wa kina due diligence kabla ya kusaini mkataba wa ujenzi wa kivuko kipya cha Nyamisati. Dosari za usimamizi zilisababisha kiasi cha shilingi milioni 28.5 kujumuishwa katika malipo ya ufundi kwenye kivuko cha MV Nyerere kimakosa. Zimetoka hizo milioni 28 kimakosa. Kulikuwa na kuvuja kwa mafuta kwenye injini mpya zilizofungwa katika kivuko cha MV Kazi. Na G, TEMESA ilitekeleza shughuli za ujenzi na ukarabati wa vivuko bila kuishirikisha TASAC. Mapungufu haya yanaweza kuchangia kutopatikana thamani ya fedha inayotumika kwenye miradi hii. 7. Taarifa ya ukaguzi kwa ufanisi kuhusu uwezeshaji wa wachimbaji wadogo wa madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla hali ya ukusanyaji wa maduhuli katika sekta ya uchimbaji mdogo wa madini imekuwa ikiongezeka kutoka shilingi bilioni 62 mwaka 2018-19 hadi shilingi bilioni 220 mwaka 2022-2023. Mheshimiwa Naibu Spika, masuala muhimu yaliyobainika katika ukaguzi huu yanahusu moja kwa moja mapato ya serikali ni kama inavyofuata hapa chini. A, ukaguzi ulibaini kuwa wachimbaji wadogo hawakupata taarifa za kutosha za kijiolojia na uwepo wa madini, yani mashapo. Wachimbaji wadogo 48 tu sawa na 1% ya leseni zote zilizotolewa mwaka 21-22 ndio walipata huduma za uchenjuaji. B, ukaguzi ulibaini kupitia ripoti ya utendaji wa kila mwaka kutoka Wizara ya Madini kuwa kulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa mikopo na ruzuku kwa wachimbaji wadogo wa madini. C, ukaguzi ulibaini kuwa mahitaji na vipaumbele vya wachimbaji wadogo hayakuhusishwa kikamilifu wakati wa maandalizi ya mipango ya mwaka ya wizara na bajeti zake. D, ukaguzi ulibaini utengaji wa rasilimali usiotosheleza kwa wachimbaji wadogo. Na E, ukaguzi ulibaini kuwa kulikuwa na changamoto ya tathmini ya uwezeshaji wa wachimbaji wadogo. Namba 8, taarifa ya ukaguzi wa ufanisi katika usimamizi wa rasilimali za uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa taarifa ya ukaguzi wa ufanisi katika usimamizi wa rasilimali za uvuvi ulibaini masuala kadhaa ambayo yanahusiana na fedha za umma kama ifuatavyo. A, changamoto katika usimamizi wa shughuli za uvuvi kama vile utoaji wa leseni bila vibali vya aina na kiasi cha samaki wa kuvuliwa. Kwa hiyo kuvua kulikuwa holela tu. B, ziwa Tanganyika lilikuwa na asilimia 45 mialo isiyo na vitengo vya usimamizi wa fukwe. Bahari ya Hindi ilikuwa ikiwa na asilimia 36, wakati ziwa Victoria ilikuwa na idadi ndogo tu ya asilimia 1 ya mialo isiyokuwa na usimamizi wa fukwe. C, vyombo vingi vya uvuvi havijasajiliwa au havina leseni, hali inayochangia uvuvi haramu na kutokuwepo kwa takwimu sahihi za uvuvi. Hii imesababisha hasara inayokadiriwa kwa shilingi bilioni 15.16. D, ukaguzi ulibaini uwepo wa samaki wadogo sana sokoni kinyume na kanuni za uvuvi. E, ukaguzi ulibaini changamoto katika ukusanyaji na usimamizi wa takwimu za uvuvi nchini. Namba 2, taarifa za ziara za ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa ya kina ya miradi hiyo inaonekana katika aya 2.2 ya taarifa hii. Namba 2.3, uchambuzi wa taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa ukaguzi wa hesabu kuu na mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha kwa hesabu za serikali kuu na mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2023. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 29 Oktoba 2024, kamati ya PAC iliwasilisha taarifa zake bungeni kuhusu uchambuzi wa taarifa za CAG kwa ukaguzi wa hesabu za serikali kuu na mashirika ya umma kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2023.
Mwenyekiti, twende kwenye maoni na mapendekezo.
Halo?
Maoni na mapendekezo.
Oh, haya, asante. Maoni na mapendekezo. Mheshimiwa